Siasa, tukifahamu kwamba Watanzania wengi sasa shauku, masikio yote yako pale mjini Dodoma kutokana na vile vikao vizito vya juu vya Chama cha Mapinduzi. Maandalizi ya vikao vya Chama cha Mapinduzi ambayo vinatarajia kutoa jina la mgombea urais kupitia chama hicho yamepamba moto mjini Dodoma, na vikao hivyo vinatarajiwa kuanza wakati wowote. Waandishi wetu wamepiga kambi mjini Dodoma kuhakikisha wewe mtazamaji unapata taarifa moja kwa moja ya matukio haya. Lakini kwa sasa niungane naye basi mwandishi wetu Joyce Mwakalinga akiwa pale mjini Dodoma tayari kabisa kutupasha yale mazito ambayo yanaendelea huko. Joyce Mwakalinga, sina shaka hali yako ni njema, habari za usiku huu?
Naam, Marcus, nimekupata vizuri sana kutoka hapa mkoani Dodoma. Hali ni shwari, lakini vikao hivyo bado vinaendelea. Lakini kwa upande wa kamati ya maadili ni tetesi tu kwamba bado inaendelea na mchakato mzima wa kukaa na kuendelea na shughuli hizi za kuchambua majina mawili matatu katika kuangalia swala zima la maadili. Lakini sasa hivyo ni tetesi ambazo zimekuwa zikiwepo kwamba imekaa, lakini kwa uhakika zaidi bado taarifa rasmi hazijafika. Hata hivyo tetesi hizo zinaeleza kwamba leo hii majira ya usiku kamati hiyo itakaa na kuendelea na shughuli hiyo. Lakini kwa ujumla tangu hapo jana katibu wa itikadi na uenezi alipotangaza ama alipotoa taarifa ya yale ambayo yamejiri, basi kumekuwa na hali fulani hivi kwamba baadhi ya wananchi wamekuwa na ile hali ama na shauku ya kutaka kufahamu kile ambacho kinaendelea, tofauti na habari za kwenye mitandao. Lakini kwa upande wa Dodoma, kwa sababu pengine ni eneo husika ama ni eneo ambalo ndipo vikao hivi vinafanyika, basi watu wameonekana kuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu ni nini ambacho kimeendelea. Baadhi ya watu wamekuwa wakikaa katika makundi ili mradi tu kutaka kufahamu nani ni nani na nini nini. Hata hivyo bado hali hiyo wananchi wameendelea kuwaswa ama wameendelea kutakiwa kusubiri mpaka hapo kamati hizi zitakapokaa mpaka kufikia mkutano mkuu, basi na majibu yatakapokuja kutoka. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo ipo hapa mkoani Dodoma, lakini pia hali ya ulinzi bado imeimarishwa, kwa maana ukifika hata katika makao makuu ya CCM hali ni shwari kabisa, kwa maana hakuna ile kuingia ingia kama ambavyo imezoeleka. Unapofika getini lazima utahojiwa kidogo na nini. Ni hali ambayo baadhi ya wananchi hawajaizoea, lakini ndio hivyo imejitokeza. Hii yote ni katika harakati hizo za uchaguzi mkuu. Ni machache tu ambayo yamejiri katika makao makuu ya CCM. Lakini mbali na hilo pia ukiangalia katika mitaa mbalimbali ya Dodoma, ongezeko la watu limekuwa ni kubwa, kwa maana baadhi ya wajumbe bado wanaendelea kuingia hapa mkoani Dodoma. Kati ya wajumbe 3,000 ambao wanatazamiwa kuingia, zaidi ya 2,000 wanaonekana tayari kwamba wamekwisha ingia. Hata hivyo, Dodoma kumekuwa na hali fulani ambayo ni ya uchangamfu tofauti na wakati mwingine. Unaweza ukadhani kwamba ni jiji fulani ambalo limechangamka, lakini ni hali ambayo imekuwa ni tofauti kiukweli. Sio kawaida kwa Dodoma kuchangamka kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa. Hii yote ni katika harakati hizo za uchaguzi mkuu, kwa maana ya wageni wamekuwa ni wengi sana, magari. Kwa hivyo hali imekuwa ni tofauti, na kitu hicho pia kimesababisha hata baadhi ya hoteli kujaa, kwa maana ya wageni ambao wanafika sasa. Wengine wanalazimika hata kukodi nyumba zingine ambazo ni tofauti na hoteli ama vyumba vya kulala wageni. Na hilo pia ukijaribu kuangalia, kwa maana ni maandalizi ya kuwapokea hawa wajumbe kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, kutokana na utaratibu wake, basi kimekuwa na utaratibu wa kuchukua ama kuhodhi baadhi ya hoteli pamoja na hizi nyumba za kulala wageni ili kuwakirimu hawa wajumbe wa mkutano mkuu ambao wamefika maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Hali hii pia ilimfanya mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa hapo jana, ambapo alizungumza na kuwataka wakazi ama wananchi ambao pengine wanadhani hawana shughuli maalumu ambayo inawaleta hapa mkoani Dodoma, basi kubaki katika maeneo yao ili kuongeza ile hali ya utulivu, kwa maana aliwahakikishia wananchi ama wakazi wa mkoa wa Dodoma kwamba hali ya utulivu imeimarishwa na yeyote ambaye atafanya vurugu basi atachukuliwa hatua za kinidhamu. Hayo ni machache kati ya mengi. Halikadhalika katibu wa itikadi na uenezi naye jana hapo wakati akizungumza na wanahabari Aligusia hilo pia kwa sababu kumekuwa na tetesi za hapa na pale kwamba huenda labda vurugu itatokea, lakini hali hiyo bado pia imeonekana kuimarishwa. Naye katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye wa CCM huyo naye pia alizungumza hapo jana na akawahakikishia Watanzania kwamba huo ni uzushi tu. Kwa hivyo maneno yale basi naweza kuyalinganisha na hali halisi ambayo inaonekana, kwa maana ukianzia katika ofisi za makao makuu ya CCM, lakini ukiwa nje ya makao makuu ya CCM pia hali hiyo inaonekana imekuwa ni tulivu. Lakini kwa mengi basi hapo ambapo harakati zitakapokuwa zikiendelea ni baada ya kamati ya maadili kukaa, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa hapo jana, basi itafuatia hiyo, kutakuwa na kamati kuu, lakini pia mkutano mkuu ambao pia baadaye utakuja kuhitimisha na kutaja jina la mgombea huyo. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanajiri hapa mkoani Dodoma. Ni hayo Marcus.